Na mtazamaji wetu wa NYTV, habari ya wakati huu tena, nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa nasi na kuendelea kutufuatilia. Mimi ni Neema Mushi. Leo tuko hapa Mbezi Mwisho. Tumekuwa tukiendelea na mkutano wetu wa baraka sana katika viwanja vya Mbezi Luis. Na tumekuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Daniel. Ninaye hapa Mchungaji Daniel atatupa historia fupi ya maisha yake, ushuhuda wa maisha yake. Tumesikia mengi na tumaini kutoka uwanjani kule, lakini ninaye hapa atuambie ushuhuda wa maisha yake. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari za huduma?
Namshukuru Mungu naendelea vizuri.
Nikushukuru sana na kukupongeza sana kwa mambo makubwa ambayo Mungu amekutendea, jambo ambalo linafurahisha na kutia moyo. Yaani ni ushuhuda mkubwa ambao na imani unajenga watu wengi.
Amina.
Karibu sana kwake mtazamaji, anakusikiliza, anatamani sasa kusikia kutoka kwako. Naamini unayo mengi ya kumwambia. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Pastor Dani, baada ya kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Ila majina yangu ya asili ya mwanzo kabisa sikuzaliwa katika Ukristo, nimezaliwa katika Uislamu. Mimi naitwa Muhidini Daudi. Na unaweza ukawa na maswali, Muhidini Daudi imekuwaje mpaka unafikia hatua unaitwa Pastor Dani? Imefikiaje? Kuokoka kwangu kuna process ndefu kidogo. Lakini nilizaliwa na wazazi ambao ni Waislamu, na mimi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa katika wake 12 wa baba. Na nilipozaliwa nimezaliwa na wazazi, nimejikuta napata fahamu wazazi wangu wote ni wachawi. Yaani baba ana mkoba wake wa uganga, mama naye ana mkoba wake wa uganga. Mimi nikazaliwa hapo katikati. Lakini wazazi wakaamua kunifundisha uchawi. Tusiende muda mrefu sana, nikasema vitu vingi vinaweza visiishe leo. Kwa hiyo wazazi waliamua kunifundisha uchawi nikiwa bado mdogo kabisa, nasoma darasa la pili mwaka 72. Ndio nakumbuka nikaanza kufundishwa uchawi na wazazi wangu wote wawili. Mimi nilipokuwa Muislamu nikiendelea na shughuli zangu za kawaida, niliishi katika jiji la Dar es Salaam. Ndugu zangu wengi wako Dar es Salaam hapa. Kwa hiyo nikitafuta kazi za kufanya huku na kule. Lakini baadaye katika mambo ya dini haya nikajiingiza kwenye makundi ya vijana wenye imani kali wa Kiislamu. Kwa wale vijana ambao walipatikana kwenda kuvunja mabucha ya nguruwe, miongoni mwao nilikuwepo. Sasa tulikuwa tunatafutwa na polisi kukimbia. Sasa mimi nikakimbilia kijijini kwa sababu kaka zangu ni maaskari. Mmoja alikuwa pale askari polisi Chang'ombe, mwingine alikuwa Kilwa Road, Ustaz Shabani. Lakini baadaye akaja akahamishiwa tena huko alikokuwa mwenzake Chang'ombe. Amestafia hapo kaka Ustaz Shabani. Kwa hata pale Chang'ombe unamfahamu Ustaz Shabani, bosi wakaja kutoka Tanga. Sasa hivi yuko Keko Machungwa ndio anakoishi nyumbani kwake. Kwa hiyo kwa kuwa ndugu zangu ni maaskari, sasa askari wanaambia mleteni ndugu yenu, kabidi nikimbie. Sasa ukitafuta na ndugu yako lazima ujifiche polini. Maana yake kona zote nyumbani wanazifahamu. Kwa wajomba, kwa shangazi, kote wanakufahamu. Ikabidi nijifiche polini sasa. Maana ndugu zangu ndio wananitafuta. Sasa huko nakojificha nikakutana na majambazi. Majambazi walinipenda kwa sababu usiku mimi nilikuwa narudi nyumbani, hata sometimes wakati mwingine mchana, lakini kwa njia ambayo watu hawanioni. Sasa nikawa natumia zile nguvu za giza ambazo baba na mama walinifundisha za kichawi. Kwa hiyo naweza nikaja, lakini sasa si ile kukutana na ndugu zangu sasa. Ni ile tu kupita ili niwaone ndugu zangu, wao hawanioni.
Ila wao watakuwa wakuoni.
Hawawezi kuniona. Sasa hiyo pia haiwezi kuleta radha. Unamwona ndugu yako huwezi kumsalimia, huwezi kuongea naye. Na unakaa naye kama tulivyokaa mimi na wewe hapa. Lakini hawaniwezi kuniona wao.
Pengine unaweza ukashiriki kufanya chochote, labda kula au kufanya nini katika mazingira yale.
Ukitaka kula unaweza kula kabisa. Unakula kabisa. Na tunafanya hivi. Na hiyo dawa alinifundisha baba mwaka 74. Ile njia mwaka 74 ndio naanza kuifahamu njia uchawi huu. Kwa sababu baba alikuwa anachukua maji anaweka kwenye chungu, anatia dawa kwenye yale maji kwenye chungu, alafu anaambia mwanangu angalia, anachungulia, anaziona nyumba zote za kijijini zote ziko pale. Na kila walichokipika kila nyumba kinaonekana kiko pale. Baba ananiambia chagua unachokitaka ni kitu gani. Naambia nataka mboga ya nyumba ile kule, chakula cha nyumba hii ya huku. Basi naondoka, naenda kuchukua vile vyakula na mboga upande wa huku, tunakuja nyumbani tunakula. Kwa hiyo watu hawakuoni. Kwa hiyo ile dawa sakati nimeipata hiyo, Sasa wakati nafukuzwa akawa natumia njia hiyo sasa ya kwenda kujificha kwa kutumia njia hiyo sasa watu wanioni, ile kujisave maisha yangu. Lakini sasa hiyo haikutosha hapa, lakini bado pia nikawa naitumia kuwafuata mabinti. Vijana wa kiume wanapofikia kupevuka wanahitaji mabinti. Sasa binti sina kitu, nitaenda kuongea na mabinti wa zamani, sio kama sasa hivi kuongea naye akakuelewa dakika chache. Inaweza kapita mwezi mzima, miezi miwili, bado mpo kwenye appointment mpaka uje umpate miezi miwili ya nini? Sasa ukiwa na ile dawa una shida. Nilikuwa na aina mbili za dawa hiyo. Aidha nikimshika begani tu, binti anachanganyikiwa, ananifuata hadi haelewi. Siku hizi wanaitumia sana matapeli hiyo dawa. Anakushika mkono na kuuliza habari za sasa salama, niache hivi njia ya kwenda hospitali ya Muhimbili ni ipi? Unaongea naye lakini baadaye unakuta umechanganyikiwa, anakupeleka sehemu yote unayoitaka, kama ni kutapeli na kutapeli, hela na benki unaweza kutoa mwenyewe, kila kitu. Hiyo wanaitumia sasa hivi. Lakini mimi nilikuwa natumia kipindi kile kwenda kumshika msichana begani tu, au mke wa mtu namshika begani, ananifuata mpaka anakutana kwenye geto langu na kaa naye siku ninazotaka yani. Kisha baadaye nampiga kwa hivi kibao.
Kwa maana ndani ya siku zote hizo anakuwa
Hafahamu hazipo mpaka nikupiga hivi. Ndio akili zako zinarudi. Zikisharudi kwa nenda zako. Hata ndugu zako wakufuate, wakuambie twende nyumbani, hutakubali. Yaani akili hazipo. Kwa mpaka mimi niamue kufanya zile dawa, pap, ndio akili zinarudi pale, unafunguliwa. Nakwambia nenda kwenu. Ndio akili zinarudi. Na ukimuuliza kama hivi nimekaa muda gani? Anaona kama muda mfupi tu. Kwa hiyo natumia swala wa majambazi wakaona hiyo point wakasema, sasa wewe unapopata wasichana unapata kitu gani? Si uchukue hela. Nikamwambia hela siruhusiwi kuchukua. Ndio miko ya hii dawa. Sio kwamba sikute hela, nazikuta ziko pale, lakini siruhusiwi kuzichukua. Wakasema sasa tufanye kitu kimoja. Sisi tutaenda kuvunja na kuiba, tukupe hizi pesa za kuvunja na kuiba. Wewe tupeleke kwenye zile ambazo uruhusiwi kuzichukua, sisi tuzichukue tuzitumie sisi. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo tukafanya hivyo, lakini sasa wao wakawa wanapata nyingi, mimi napata kidogo. Kwa hiyo nikasema jamani, hii zoezi ni mbaya. Maana nyinyi mpata nyingi, mimi master mwenyewe napata kidogo, inakuwaje? Sasa tufanye kama tubadilishe mtindo mwingine. Tufanye hivi. Twendeni wote tukavunje na kuiba. Alafu tugawane pasu kwa pasu.
kwa maana kwamba ukaamua sasa kuwa jambazi moja kwa moja.
Pamoja nao sasa.
Ehe.
Ehe. Kwa hiyo sasa ndio nilipoingia kwenye ujambazi moja kwa moja hapo sasa. Kwa hiyo tukawa tunaenda kwenye matukio mimi na wao, tunavunja na kuiba. Tukishavunja na kuiba, sasa tunakimbizwa. Tukawa tunakimbizwa sasa, mimi ndio msaada wao sasa. Tukifika kwenye nyumba ya mtu yoyote, tunafungua mlango, tunaweza kuvunja, tukaingia ndani, tukaingia chumbani kwake, tukamtoa yeye, tukaingia chumbani kwake, tukafunga kitasa kwa ndani. Wakati huo polisi wameitwa, unajua, au wananchi wamekuja kuja kutuzunguka, watupige mondasi. Tuko hapo ndani bwana. Basi nawaambia wenzangu tuvue nguo wote. Tunavua nguo wote, tunabaki kidigitali kama tulivyo. Na wapa maelekezo. Kila mtu nguo zake zikunje, zishike kwenye kwapa la kushoto, ziweke hapo. Kila mtu anazibana nguo zake kwenye kwapa la kushoto. Alafu nawaambia sasa, wa kwanza anishike nywele zangu kwenye kichogo. Anashika nywele zangu kwenye kichogo, na mwingine anamshika mwenzake nywele zangu kwenye kichogo. Mpaka wa mwisho, alafu nafumba macho, usifumbue macho. Akishafumba macho, naongea maneno ya kichawi. Kuna jini anaitwa Hauratu Minna Alijini Aramina. Huyo jini anaweza kutusaidia kutoka kwenye kitundu chochote, hata kile cha kuingizia funguo. Tunatoka hapo. Watu 6. Hata tuwe 10, tunatoka wote chop. Watu hatuoni. Tunaenda zetu, tunajificha. Sasa huku nyuma watu watavuja ile nyumba, wataingia ndani, watapekua kila mahali, hawatuoni. Tukifika huko tukishabadilisha nguo tunakutana na watu, tunawaagiza huko kuna watu wanatafuta watu, na watu wanaotafuta ni sisi. Kawaambieni sisi wasiharibu nyumba ya huyo mtu, sisi hatupo, tuko huku. Wale watu hata kama mtu ana basikeli anafika mpaka kule. Yao mnavunja kwa sababu mnatafuta faida faida. Mbona mimi nikutana nao huko? Wanasema wametuagiza msiharibu nyumba ya watu, wenyewe wako huko. Wewe unaota tunawataka tu kwako, sisi tuwafungie huko ndani. Kulikuwa tunapotea namna hiyo. Kwa hiyo maaskari polisi walikuwa wanapata shida kwa mtindo huo. Mara nyingi wakinikamata wakiniingiza mahabusu, asubuhi wakija hawanikuti. Kwa hiyo kafukuzwa kazi askari 4. Wakiambiwa kwamba wamenitorosha. Maskini ya Mungu hakunitorosha. Wananifungia nikiwa ndani, nakaa muda wangu naotaka kuondoka, navua nguo zangu, nasoma neno la kichawi, natoka kwenye kitobo kile cha funguo, huyo anaenda zangu. Walikuja kujuaje askari? Walikuja kufahamu baadaye kwa anatumia dawa hizo. Baada ya siku ya mwisho kuja kukamatwa, siku moja nikaja nikamatwa mkuu wa kituo. Mara ya 5 sasa mkuu wa kituo Akanyang'anya funguo za kituo kizima. Akasema nipeni funguo zote. Hilo la kwanza. La pili akasema wekeni kiti hapo kwenye mlango wa hiyo mabusu. Akakaa hapa sasa, nitamlinda mwenyewe leo. Ninyi inaonekana mnapewa pesa usiku na majambazi wenzake, mnamfungulia mnamtoa. Sasa leo nakaa mwenyewe. Kwa hiyo akaa na bunduki zake, akaa pale SMG kajaza risasi. Akaniambia zile risasi za kwako. Na pistol kajaza risasi kaweka hapa ndani. Kwa hiyo kwa pistol risasi 5. Kwenye SMG kajaza magazini hilo. Akasema sasa hao majambazi wenzako wakija kukutoa hapo kama wanihonge mimi na watandika risasi, nikimaliza na kumalizana na wewe ndani. Nikamwambia afadhali mkuu wa kituo ameamua kusimama kukaa mwenyewe leo. Basi tukakaa. Nikapata saa 9 nakumbuka. Saa 10, saa 11, saa 12, saa 1, saa 2 akaletewa chakula mkuu wa kituo. Tunatia naye story, niko ndani ila mimi naangalia time tu. Na muda wangu nitaondoka. Akaletewa chakula, nakumbuka ilikuwa ni wali na nyama ya kuku, akawa anakula. Sasa wale wa zamani kwa mchele wake unanukia vizuri. Nikamwambia niko ndani nimefungiwa. Nikamwambia mkuu, ukimaliza kula kinachobakia nipe nile na mimi sijakula. Akanifokea sana. Unaweza kula chakula cha mkuu wa kituo wewe? Yaani mimi nile na wewe ule. Mke wangu anipikia na wewe mwizi akupikie. Nikamwambia basi mkuu, yameisha. So ukipiga kelele zaidi hapo ndani nitakumwagia maji humo ndani. Ulale kwenye maji. Kama usifanye hivyo mkuu. Wewe endelea kula. Sasa nikasema huyu dawa yake ni kumtoroka mapema, maana sasa ashakuwa mkorofi. Hataki urafiki. Nilichokiamua mimi sasa pale nikaamua kuvua nguo zangu zote kama kawaida yangu. Kazi kwenye kwapa, kasa namtoroka sasa hivi. Mimi nikamtamkia tu mkuu. Basi mimi naamua kulala. Lala huko ujiandae kwenda mahakamani kesho. Wewe nakutuonga onga kesho ni mahakama nakupeleka mwenyewe kabisa sawa. Kitendo cha kumwambia kwamba nataka nilale sasa nalala, nilitaka asikie ule ukimya. Mimi nikasema maneno yangu ya kichawi, nikachomoka. Hapo kwenye dirisha pap, nikasimama mbele yake. Anakula wali wake. Nikamwangalia nikamuunga tu, oh, kabla leo nalo. Mimi huyo nikafika mbele hapo nikabadilisha, nikaongea maneno yangu ya kichawi, nikabadilika, nikaonekana, nikavaa nguo zangu, nikaenda zangu kijiweni. Hiyo siku ndio askari walifahamu. Wakati naenda kijiweni nikakuta wenzangu wanakunywa pombe huko. Kwa nikaenda baa kama kawaida majambazi, nenda baa nikanywa pombe baa kule na kuvuta bangi. Baadaye akapita askari mmoja kwenye muda wa saa 4 usiku akiwa kwenye patrol, amevaa nguo za kawaida lakini anafahamika. Nikamwita sasa fariki, anaitwa Afande Msofe. Nikamwambia Afande Msofe, hapo nishalewa. Kaangalia, nani wewe? Mwidini. Uko hapa? Kaambia eh. Kumbuka alinikamata mchana. Uko hapa? Kaambia ndio, nakunywa, pata kidogo, changamka kidogo. Imekuwaje na mzee kule? Kaambia ah, mzee kaniambia nirudi nyumbani nilale. Nikamzika mzee kaniambia nirudi nyumbani kapumzike uje kesho. Ah, sawa. Basi Msofe akajua hapa mzee keshatoroka. Kwa Msofe akatoka koda ya kwanza. Sasa vijana wangu kwenye timu yetu akawa wanamfuatilia wanamcheki Msofe. Msofe akaondoka mbio, akakimbia kwenda kituoni. Akaambia bwana Mwidini, Msofe kaenda kituoni yule, kaenda liwasha huko. Kaambia msiwe na wasiwasi. Tukawa tumekaa hapa tujakaa sawa. Kumbe kaenda kupiga filimbi kule. Kaenda mwambia mkuu wake, kaambia mkuu, Mwidini umemtoa? Mwidini yupi? Sio tulimkamata, yuko ndani na kitu sijatoa hapo. Chakula nimemaliza sahani hizi hapo. Sijaondoka. Kaambia Mwidini yuko baa na kunywa. Mwidini yuko baa na kunywa. Kalala ndani. Kaambia mkuu wa kituo Mwidini yuko baa na kunywa, nimeongea naye. Akaambia haiwezekani. Akaambia mkuu, funga. Wewe unataka nifungue ili Mwidini akimbie na mimi niingizwe kwenye kundi lilo kuwatorosha wajambazi hapo. Sasa kama nataka nifungue hapa ndani, nitafungua. Ila kwa sharti kwamba nikimuona Mwidini hapa ndani na nitakupa funguo, fungue wewe. Mwidini nikimuona hapo ndani, wewe na Mwidini watapiga risasi. Kwa kituo akapiga filimbi, wakaja askari wengine. Saa 4 na kwa saa 4:30. Akaambia mwenzenu anasema Mwidini yuko baa, wakati yuko baa mimi sijatoka. Leteni tochi ile kubwa, ikaleta tochi kubwa. Haya bwana Msofe, chukua funguo, fungua hapo. Kwa kitu akionekana wewe na yeye nakutia risasi. Ambaye mkuu niongea naye. Akafungua pale tochi ikapigwa pa ndani peupe. Hapajavunjwa chochote popote. Wakaambia mkuu wa kituo, tunakuambiaga huyu jamaa mnatufukuza kazi bure. Huyu anaondokaga hivi. Sasa kwa kuwa walishafahamu natumia uchawi, ilibidi watafute mbinu. Sasa tulipofanya tukio la Mombo tukajificha, wakasema ni wale wale, na wakatafuta mashahidi. Tumeingia mchana kuchukua hela zile.
Sio kwa siri wala silaha, watoto lala chini. Kwa hiyo kila mtu ametuona. Sio kama ni kwenda giza tuonekane, watuona watu wote. Kwa hiyo wakasema ni wale wale fulani na fulani. Sasa tukawa tunajificha polini, tunakuja usiku kwenye baa, tunakula starehe na wasichana afu tunaondoka zetu. Wakasema jamaa wanaonekana kwenye baa fulani. Ila tumegawana, tuko sita. Tumegawana wawili wawili. Wengine wakawa sehemu inaitwa Michungwani, Segera pale. Michungwani, wawili wakawa wako Korogwe. Korogwe lakini huko Old Korogwe, kuna Korogwe mjini Manundu na kuna Old Korogwe. Tukaacha wawili. Wawili tukawa tuko Hale, sehemu inaitwa Hale, kwa kuja Tanga. Kwa hiyo sasa askari polisi kumbe wakafanya upelelezi wakagundua tumegawana wawili wawili kwa mtindo huo. Lakini usiku tukitaka kufanya tukio, tunakutana mahali tunafanya tukio. Tuje tutagawana tena. Watatukamataje? Wakasema dawa wale hawawezi kukamatika. Maana zile dawa nikawasaidia na wale wenzangu nao wasikamatwe. Kwa hiyo wakaenda kwa waganga. Askari polisi ndio. Jamani kuna watu 1 2 3. Inakuwaje? Wakaambia hawa hawawezekani. Kiasi mganga kiasi haiwezekani. Mtu mmoja akawaambia sikilizeni, huyu kijana baba yake amefariki. Ila alikuwa na rafiki yake mganga mkubwa yuko maeneo ya sehemu inaitwa Makuyuni, kama naenda Mombo, kabla hujafika Mombo Makuyuni, alafu unaingia ndani kuna shamba la mkoa inaitwa Gomba. Ukifika ndani kuna sehemu kijiji kinaitwa Mwenga. Nendeni, kuna mtu alikuwa rafiki yake huko na huyo mzee ni mganga sana, anaweza kafahamu dawa anayotumia huyo mzee. Kwa sababu ni baba yake.
Rafiki yako wewe au rafiki wa baba yako?
Rafiki yake na baba. Basi wakaenda, yule askari polisi wakaenda kule. Wakamwambia bwana kuna mtu anaitwa fulani bin fulani, baba yake anaitwa fulani. Akamwambia, baba yake anaitwa fulani eh. Anawasumbuaje? Atumpati. Kavuta dawa zake katika, huyo hamwezi kumpata. Hamwezi kumpata. Hii dawa naifahamu. Hii baba yake ndiye alinifundisha mimi dawa hiyo, huwezi kumpata. Kwa sababu tumekuja kwa sababu hiyo tu. Tusaidie huyo mtu. Askari shafukuzwa kazi wengi. Na wewe ndio utakayetusaidia na tumepata taarifa zako. Sisi hapa ni maaskari wote. Tusaidie namna ya kuwakamata tu. Wewe huhusiki. Kabisa namna ya kuwakamata ni maelekezo tu. Mtaenda. Lakini ili mumkamate lazima mumkute akiwa kawa wote, kama amewapa hiyo dawa wenzake wote. Hawa wote lazima muwakamate wakiwa wamelala na mwanamke na wakiwa hawajaoga maji. Ndio dawa hazifanyi kazi. Akioga maji amumkamate. Kesi ilisimamiwa na mkuu wa wilaya. Ushakwenda mahakamani na mkuu wa wilaya yupo ndani? Mkuu wa wilaya, mkuu wa polisi wa wilaya, wakubwa wote wa wilaya, wote mahakamani, wote. Kesi siku hiyo na kufungwa siku hiyo hiyo. Miaka 15 jela. Maana yake ukutani na nguo yako tena. Unatoka pale unavalishwa mabukta yale pale, unapelekwa magereza, ukifika magereza unavalishwa manguo yale. Sisi nguo zetu tulipokelewa na nguo zetu pale, tunaingia tu pale. Tayari manguo ya wakati ulikuwa ni manguo yale meupe ya magereza, tukavalishwa manguo ya gereza pale pale, tunashuka tu. Mabukta ya polisi ukayaacha, tumeweka nguo zetu. Wewe nguo vaa za ushafungwa wewe. Fungwa na nguo zako utazikuta huko. Ndivyo tuliokamatwa tukafungwa magereza, na ndio maana hatukuweza kutoka tena magereza, manake nguo zetu ziko huko, tumebaki na ilizi za kwenye tumbo tumezimeza. Wazazi baada ya kunifundisha uchawi wakaja wakanikabidhi, baadaye wakafariki. Alianza baba akamalizia mama. Kwa hiyo nikakabidhiwa mifugo ile rasmi Korogwe, Manundu, hospitali ya wilaya ya Korogwe. Nyuma yake kuna kijiji kinaitwa kwa Sabangube. Hata kesho nitakuwa hapo kijijini, maana kaka yangu amefariki tuma moja. Kwa hiyo kesho mnaweza mkanimisi, nitaondoka usiku huu. Kesho naweza msinione mkanimisi, lakini Jumamosi asubuhi nitaondoka kuja huko. Naenda kuzika hapo kijijini kwetu kwa upande wa mama. Ndio hapo nilipigiwa ngoma nikakabidhiwa mikoba yote. Na sasa swali lako linahusu vile vifaa. Imekuwa wazazi wako wamefariki na wewe ulikuwa na hiyo mikoba, umeipeleka wapi? Si ndio bwana? Baada ya kuokoka nikaenda kuichoma moto wakati nimetoka gerezani sasa. Sawa eh? Kumbuka niko gerezani, maana sijaenda hapo. Ningefikia mwisho ningekueleza wakati nilitoka gerezani nifanya kitu gani. Sasa niko gerezani, lakini nilipotoka, kwa swali lako nikujibu, nilipotoka nilichukua mikoba ile nikaichoma hadharani, wanakijiji wakiwa wanaona wote pale.
Pale pale kijiji kwa Samangube. Ila wadogo zangu walilia sana, walifahamu nakufa. Lakini sikufa. Yesu akaniponya mpaka leo. Nilitia moto yote.
Na umekuwa katika yale makundi ya Yesu ni Jibu kama sikosei, Biblia ni Jibu.
Biblia ni jibu. Kina Simbaulanga.
Ya nikufuatilia sana ulikuwa ukifanya pale mihadhara pale Biafra, wapi akina Simbaulanga, na kwenye mahubiri pale ulisema kwamba kikundi kizima wote waliokoka.
Ya ndio na Daniel Mwankemwa. Kile cha kwanza kabla kuwa kwa Simbaulanga. Maana nilikuwa upande wa Waislamu pia. Nilianzia mihadhara upande wa Waislamu. Nikiwa mimi na Sheikh Abubakari na Rashid Idi Ncheja. Kuendelesha mihadhara Yesu sio mwana wa Mungu wala sio Mungu. Naelewa eh? Then baadaye sasa nakuja kukamatwa na kukimbia, baada ya kukimbia kwa sababu ya kuvunja mabucha ya nguruwe, kukimbia sasa na kwenda kujificha huko. Ndugu zangu wananitafuta, ndio kukutana na majambazi. Nikajiunga na majambazi sasa. Kupelekwa kukamatwa na kufungwa jela miaka 15, na nikiwa gerezani nikaokoka. Nilipotoka sasa huko ndio nikajiunga na Wakristo wa kina Simbaulanga, Biblia ni jibu. Kwa hiyo ndio historia kwa kifupi. Katika makundi yote mawili ya mihadhara nimekaa.
Na labda mchungaji, mara baada ya kuokoka ulihama kutoka kwenye imani, yani kwa maana kwamba ulihamishwa au ulihama kutoka kwenye imani ya Kiislamu, sasa na wewe ni Mkristo, jambo ambalo huwa linakuwa na changamoto kubwa sana kwa wale wanaojikuta na mazingira kama hayo. Na wewe labda kwa ndugu zako na kwa waumini wenzako, changamoto gani ulikutana nayo kwa sababu ya kuiacha imani ya Kiislamu na sasa wewe ni Mkristo?
Changamoto ni kubwa. Vikao vya ndugu vilikaa. Kwa nini umeritadi? Ni kama mimi nimeamua kufuata kwenda kwa Yesu kwa sababu amenitendea muujiza wa kwanza, kanitoa gerezani. Na sasa nafuatilia muujiza wa pili, aniponye ugonjwa huu. Basi nikawa hivyo, wakanitenga. Bwana usifike nyumbani kwetu na sisi tutafika nyumbani kwako. Ikawa hivyo, nikaanza kuishi maisha ya shida. Lakini kanisa walinisaidia kwa karibu zaidi.
Na mpaka sasa labda hali ikoje? Wamefika mahali wamekubaliana na wewe na wako vizuri?
Yaani hapa nakwenda kwenye msiba, wananiheshimu, wananipenda na wamenichagua kuwa kiongozi wa ukoo. Hivi sasa wananisubiri huko. Hawafanyi chochote mpaka nifike. Wananipenda baada ya kuona mabadiliko makubwa na jinsi ambavyo Mungu ametutetea na kutubariki mimi na mke wangu. No? Sasa sisi tumefanyika kuwa ndio baraka na msaada katika ukoo zetu zote mbili, upande wangu na upande wa mke wangu.
Wewe ni mchungaji sasa, na labda ni mchungaji, una kanisa ulipo au wewe unakuwa unahubiri tu hivi mikutano ya nje?
Nina kanisa liko Tanga mjini, sehemu inayoitwa Kange. Inaitwa Tanzania Assemblies of God Kange Miracle Center, kambi ya Waibrania.
Lakini wewe umeokokea gerezani. Huu muujiza mkubwa sana umeupata gerezani katika mazingira ambayo ni hatarishi. Pengine ungeweza ukakaa kule mpaka ukafia kule, na ukichangia pia ulikuwa mgonjwa. Uwaga labda katika plani zako za kuhubiri, uliwahi kuona kwamba ni muhimu sasa niwafikie wale watu pale Yesu aliponikuta katika yale mazingira? Huwa una utaratibu wa kwenda magerezani ili ukutane nao uwaambie, jamani, mimi na mimi nilikuwa hapa, nilikuwa mwenzenu kwanza, nikapata muujiza wa kuondolewa vifungo vyangu, yani kuondoka gerezani sijatarajia, lakini pili nikapata muujiza wa wokovu nikiwa hapa kama nyie. Labda una utaratibu huo?
Asante sana kwa swali zuri. Ilikuwa ni kiu yangu kubwa. Na Mungu aliponipa neema sasa. Hapo Tanga nilipo, mkuu wa gereza la Maweni Tanga ni mshirika wangu. Anaabudu kanisani kwangu. Askari magereza kibao wako kanisani kwangu. Kwa hiyo nafasi ya kuingia gerezani mimi kwangu ni kubwa tu. Naenda kuwahubiria pale. Na wale nikifika pale wafungwa wanafurahi sana. Kwa sababu nikiingia pale kwenda kuhubiri wafungwa wanajisikia raha. Kwanza nawaeleza kama mfungwa mwenzao. Na mkuu wa gereza anapenda waletea mfungwa mwenzao ambaye ni mchungaji wangu sasa. Na kanisa gereza lile wanajivunia, wanasema gereza letu limetengeneza mchungaji mmoja. Tumetengeneza humu ndani ya gereza letu tumemtoa ni mchungaji anasimamia watu wazuri. Kwa hiyo gereza letu linatoa mafunzo mazuri ya neno la Mungu. Kwa hiyo nikiingia pale wafungwa wananisikiliza, wananielewa, na wengine wameokoka wengi tu pale gerezani.
Amina. Moja kati ya mambo makubwa sana unapokuwa katika kwa wenzetu wa imani ya Kiislamu ni swala la kusema kwamba Yesu ni Mungu. Yaani hilo unakuwa hueleweki kabisa. Bora ukaongea vitu vingine. Na wewe ulikuwa miongoni mwa watu wasiokubali kabisa kuanzia ulivyozaliwa na mpaka ulipofika unapata hatua ya wokovu. Lakini umefika mahali sasa umeelewa na ukawa na ujasiri. Ni kusikiza hata kwenye mahubiri yako siku ya kwanza uliongea kwa ujasiri mkubwa, Yesu ni Mungu. Yaani maneno ambayo yalitoka kwa ujasiri mkubwa sana.
Ulikuwa huelewi, ulikuwa hutaki, hukubali. Imefika mahali umeelewa, umekubali. Labda vielelezo gani ambavyo utamwambia mwenzako mwingine ambaye labda alikuwa haelewi kama wewe? Una vielelezo gani au vidhibitisho gani aidha kutoka kwa maandiko au kwamba Yesu ni Mungu, umwambie na mtazamaji wa NYTV leo akusikie kwa uhakika zaidi kwa habari ya
Yesu kuwa Mungu, uhakikisho kwa mkubwa sana wa maandiko. Maandiko ni mengi yanayoelezea uungu, uwana wa Mungu wa Yesu, uungu wa Yesu. Maandiko ni mengi sana ndugu yangu mtangazaji. Maandiko ni mengi sana. Lakini kwa kifupi tu, unasema utamwelekezaje mtu? Shida ya neno la Mungu, hasa habari njema za wokovu. Paulo anaeleza vizuri, ni neema ya Mungu inafunuliwa kwa mtu. Maandiko yapo, hata nikimtajia maandiko kama hajafunuliwa hiyo neema hawezi kukubali. Waislamu wanaposoma Biblia wanaona mistari kabisa imeandikwa Yesu ni mwana wa Mungu. Wanasoma kabisa. Ila wao wanakataa, wanapinga.
kwenye kitabu chao
No, kwenye Biblia. Na kwenye Biblia kwenye kitabu chao viko viashiria vinavyoeleza kabisa Yesu ni roho ya Mungu. Na yeye ndiye aliyeumba ndege wote. Kwenye Qur'an imeandikwa sasa, yeye ndiye aliyeumba ndege wote na kuwapa pumzi ya uhai. Yesu. Wanaona kabisa iko hivyo. Lakini hawaamini. Yeah. Kwa hiyo swala la mtu kuamini uungu wa Yesu au kumwamini Yesu ni swala la neema ya Mungu. Hata mimi haikuwa kwa akili zangu za kawaida. Ni ile hali ya neema tu ya Mungu imenitokea. Kumbuka nilikuwa napinga, lakini neema ya Mungu iliponizukia nikaona mbona kitu kama ni kweli, nione. Nilipojaribisha nikaona ukweli. Na hata wao wanafahamu walokole wana nguvu isiyokuwa ya kawaida na wana Mungu wa kweli. Kuna ushuhuda sijautoa. Kuna mahali tulifanya mkutano na mchawi akageuka akawa mbwa.
ndani ya mkutano,
Yes. Alikuja kuniroga. Ningepata nafasi za kaongea pale mkutanoni. Ni baadhi ya shuhuda zangu ambazo nazitoaga. Hilo tukio lilipotokea, ndugu zangu Waislamu walikuwa wamekaa pembeni. Tunatoka kwenye tukio hilo sasa. Tunapita. Wakasema wazi, tuache ubishi na upinzani. Wenzetu wana Mungu wa kweli. Ile hali iliyotokea leo pale sio ya kawaida, ni Mungu. Kwa upande fulani wanaelewa kuna Mungu, lakini swala la kuiamini imani ya Yesu Kristo kwao ni tatizo kubwa. Na ukumbuke Waislamu wanatuonea huruma kuliko wanavyoonea huruma wao. Yaani wanaonea huruma wa Kristo kuliko Wakristo wanavyoonea huruma Waislamu.
wanaonea huruma kwamba wanapotea au
Wataenda kuchoma moto na wao ni kuni za jehanamu kabisa. Kwa hiyo hali ya namna. Kwa hiyo kuamini neema ya Yesu lazima ufunuliwe na Mungu. Lakini mistari ya maandiko, mimi mtu atakinitaki mistari 100 nampa.
ya udhibitisho kwamba Yesu ni Mungu.
Tena leo pale nitaongea vitu vichache tu vitavyothibitisha Yesu ni Mungu. Nilikuwa pale kwenye uwanja leo, nitataka nieleze, maana jana nilisema habari za Yesu, afu kasema kesho nitaelezea vizuri. Na ndio nipanga leo nataka nielezee vizuri pale uungu wa Yesu. Kwa kifupi tu, details za summary kuonyesha Yesu ni Mungu na mambo anayoyafanya yanaonekana yanafanywa na Mungu, sio binadamu wala sio mtume. Alafu hawa ndugu zetu hawezi kuelezea imani yetu. Kwa sababu gani? Yesu alipoishi duniani, alipoondoka, ilipita miaka 600 ndipo mwanzilishi wa dini ya Kiislamu akazaliwa. Miaka 600. Unaweza kutoa maelezo kuhusu Yesu miaka 600? Hujamuona miaka 600 ikapita, alafu Yesu atoka, alafu sema Yesu sio mwana wa Mungu, sio Mungu. Ulipata wapi ujasiri? Miaka 600. Kwa hiyo ni imani ambayo imekuja miaka 600 baadaye. Ndio mwanzilishi anazaliwa na imani inakwenda kuanza.
Tukushukuru sana mchungaji, na tumesikia mengi kutoka kwako, na imani watu wengi wamefurahiwa na wamejengwa, kwa sababu ukweli unajua inafurahisha, inatia moyo unapoona kwamba kumbe kazi inafanyika, ufalme wa giza unavunjwa, na kwamba ile Yesu kuteka mateka, lile tendo linatendeka, kwamba Mungu anaweza kumfungua mtu kutoka katika hali kama zile. Labda kwa kumalizia, mwambie mtazamaji wa NYTV, una neno gani la kumwambia mtu ambaye haamini kwamba nguvu ya Mungu, Mungu ana nguvu pengine kuliko mchawi au nguvu ya Mungu ni kuu, kwamba Mungu anafungua watu na vile wanavyovitumikia au wanavyoviamini si vya kweli. Wasikie kutoka kwako neno lako.
Asante. Yaani ni kitu ambacho sina mashaka nacho. Imani ya Yesu Kristo ni tofauti na imani zote duniani. Huwa na zaidi ya confidence kuongelea hivyo. Hakuna imani duniani inayeweza kufikia imani ya wokovu wa Yesu. Ukimwamini Yesu ni zaidi ya imani zote. Nikiwa na maana ukiwa na Yesu, ukimwamini Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, ukawa umeokoka, hakuna nguvu yoyote ya shetani yenye uwezo wa kukupata. Naongea kama mchawi mstaafu. Sio, umenielewa eh? Nikiwa na maana kabla sijaokoka nilikuwa nawawangia watu wa imani zote kasoro walokole peke yao. Mpaka leo wachawi wote duniani wana uwezo kumwangia mtu wa imani yoyote duniani kasoro mlokole peke yake. Kwa hiyo kama kuna imani wanadamu ungepaswa kuipata na kuwa nayo katika maisha yao, ni imani ya wokovu ndani ya Yesu Kristo. Nje ya hapo ni kujilisha upepo na kujidanganya wenyewe. Lakini imani ya Yesu ni imani halisi ya Mungu, na ndiyo aliyoileta Mungu hapa duniani. Hizi zote tutachanganyana tu, na hakuna imani yenye uwezo ya kumlinda mwanadamu katika uso wa dunia, kumwepusha na nguvu za shetani, ni imani ya wokovu ndani ya Yesu Kristo peke yake. Hata ukiwauliza wenye dini nyingine zote watakwambia dini tunazo na tunarogwa, mlokole peke yake ndio harogwi. Hiyo ndio imani ya pekee. Kwa hiyo nimshauri kila msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ili awe salama katika maisha yake, akabidhi maisha yake kwa Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Atakuwa amepata imani sahihi ambayo haina shida yoyote katika maisha yake yote.
Amina, asante. Mtazamaji wa NYTV, natumaini umesikia na umepata kwa undani, umeenjoy. Tulitamani usikie hasa kutoka kwake. Mengine mengi anayo mtumishi wa Mungu, bado anaendelea na mkutano mkubwa kabisa pale katika viwanja vya Mbezi Luis. Wewe ambao umekuwa ukifuatilia kupitia NYTV, naamini umeona, na wale ambao wamekuwa wakiweza kufika wamekuwa wakiona pia. Nikusii endelea kuifuatilia NYTV, mkutano unaendelea na kumbuka utaisha siku ya Jumapili. Asante kwa kuwa nasi.